Mimi naitwa Dafi maarufu Gaddafi. Niko mjini Kitwe, Zambia hapa. Tunategemea kuingia uwanjani muda si mrefu. Na ningependekeza kikosi kiwe namba 1 Manula, Shabalala, Gyan, Wawa, Nyoni, Mkude, Kotei, Okwi, Kagere, Chama. Ndio timu ambayo na nadhani timu isiyo na mabadiliko sana kama tulivyocheza Mbabane. Mchezo utakuwa mzuri na ninaamini Simba watashinda zaidi ya magoli 2 kutokana na kikosi imara tulichonacho.
Kwa jina anaitwa Idi Mustafa Ramadhani Mnyau, alimaarufu kwa jina la Mnyau. Mimi ni mwanachama wa Simba lakini pia ni mshabiki wa kufa na kugaragaza. Ni mwanachama kutoka tawi la Omboys Wazo pale Tegeta. Leo hii tupo hapa Zambia mjini Kitwe. Tumekuja kwa ajili ya kuisapoti timu yetu pendwa, timu ya Simba Sports Club. Na kwa jinsi nilivyoiona timu ya Nkana, naamini kabisa kama kocha atapanga kikosi kile kile tulichomnyoa bwana Mbabane pale Taifa Dar es Salaam na kule kwao, basi naamini hawa jamaa leo tumewafunga chache ni goli 3. Namba 1 akae Manula, 2 amweke Gyan kama kawaida, 3 amweke Mohamed Hussein aka Shabalala au Zimbwe, 4 na 5 amweke Wawa pamoja na Erasto Nyoni, lakini 6 amweke Jonas Mkude akiwa sambamba na James Alman Kotei, lakini bila kusahau huku pembeni awe Emmanuel Okwi, katikati pale awepo John Emmanuel Boko, awepo na bwana Kagere, lakini bila kumsahau bwana Clatous Chama au Triple C. Kwa kikosi hiki na jinsi nilivyouona ule uwanja wa bwana Nkana, basi naamini hawa mabwana leo hatutawacha salama, kwa sababu ule uwanja hauna utofauti wowote na uwanja wa Dar es Salaam ambao sisi Simba tumeuzoea. Ni uwanja mzuri, lakini tuombe tu Mungu kama mvua haikunyesha, kwa sababu kwa jinsi ule uwanja jinsi unavyoonekana una asili ya kuweka maji kama mvua inanyesha. Lakini kama mvua haitanyesha, basi wale mabwana kwa kikosi hiki bila kocha kupepesa macho, wale mabwana leo hawatoki. Asante sana.
Kwa leo, kwa utabiri wangu, kwa mtu ambaye nina uhakika huwa sibahatishi, mtu ambaye atatengeneza mazingira hata wakimchelewesha, wakimuingiza kipindi cha pili, kwa sababu watu wengi wanamtizama sana mtu kama Chama, watu wengi wanamtolea macho. Angeingia kipindi cha pili ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu watu wengi sana wamemtolea macho Chama. Chama angeingizwa kipindi cha pili ingeweza ikatujenga zaidi, wasiwa wanamtolea yeye macho tu. Goli ngapi? Mimi leo na uhakika tunashinda goli 2. Hata hizo mbili zenyewe zimeshindikana, tukipata moja tu kama dawa kwetu ni tiba tosha. Yani hiyo ndio tiba yetu.
Tuna uhakika kwa nguvu ya timu tulionayo na kwa uwezo wa wachezaji tulionao, leo Nkana hawezi kutoka. Na sisi tunawaahidi mashabiki kwamba hata waliopo nyumbani, hakika sisi kama wekundu wa Terminal, kama washabiki wa Simba, leo hamasa ni ya kutosha. Yaani uwanjani itakuwa ni shangwe shangwe kama tuko uwanja, kama tuko Dar es Salaam kabisa. Yaani leo ni mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Tuna uhakika wa kushinda goli 2-0. Tukio lilotokea jana ni ajali ya kawaida na ni mambo ambayo huwa yanatokea, lakini ile ni kwamba ni kutuonesha hamasa kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, kwamba tutakwenda Kitwe na tutafika salama pamoja na matatizo yaliyotokea. Hakika hii ni kuonyesha kwamba namna gani tunaipenda timu yetu. Tunawaahidi wachezaji, tumeonyesha wachezaji na wenyewe wametuahidi kwamba hakika watacheza kwa nguvu kubwa kwa kutupa sapoti kwamba tumepata matatizo yale ya njiani, kama zawadi kwetu lazima watoke na ushindi. Tuna uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tutatoka na ushindi. Kwanza namba 1 ni Triple C Mwamba Lusaka, Triple C Clatous Chama. Namba 2 ni Meddie Kagere ambaye hakati tamaa. Namba 3 wa maana kabisa Emmanuel Okwi, kwa viwanja vya ugenini anajulikana hasa za vya nje ya nchi. Yupo John Boko pale kiungo, kuna fundi ambaye mkata umeme James Kotei akiwa na nani na Jonas Mkude. Hawa ni watu hatari sana, na imani kwa viungo wa Nkana hawezi kupita mbele ya wachezaji hawa.
Kwa jina naitwa Jafari Abdallah, natoka tawi la Misugusugu Kibaha. Niko hapa Kitwe kuwakilisha wanasimba wa Tanzania wote kwa ujumla. Leo ni siku ya ushindi kwetu. Iwe asubuhi, inyeshe mvua, jiwake jua, leo sisi tunashinda kwa magoli ya idadi yoyote ile, lakini ushindi upo.
Naomba tu Watanzania kwa ujumla, wana Simba kwa ujumla, watuombee dua. Mwenyezi Mungu atujalie, atuongoze, atufikishe hapa alipotufikisha, ili atupatie ushindi, tutoke na ushindi. Sina zaidi, ni hayo.
Naitwa Dizo Moja.
Pole na safari.
Asante sana.
Tueleze safari yenu ilikuwaje mpaka kufika hapa Kitwe?
Safari ilikuwa nzuri, ukiachana na ajali ambayo tulioipata maeneo ya Kafulafata pale, lakini safari ilikuwa nzuri sana. Tumetoka Dar es Salaam tukiwa vizuri mpaka tunafika Tunduma, tukafanya pale registration na kuclear border na mpaka tunafika maeneo ya Kitwe jana jioni. Baada ya ile ajali tulikuwa tuko vizuri na kweli yani vibe ilikuwa kama lote yani.
Wewe ni mwanachama wa Simba kupitia tawi gani?
Mimi ni mwanachama wa Simba kupitia tawi la Simba Makini.
Unaonaje mechi ya leo mnavyoenda kucheza na Nkana?
Kwanza kabisa niseme Nkana wategemee surprise kutoka kwa Simba Sports Club, kwa sababu katika miaka kama miwili mitatu hivi ya nyuma huko Simba hatukuwa tukifanya vizuri sana kutokana na timu yetu haikuwa nzuri ambayo hii ya sasa hivi tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Nkana wategemee leo mshangao, kwa sababu naamini watakuwa wameshatufuatilia na naamini kabisa watakuwa wamefuatilia Simba iliyocheza na Mbabane Swallows, na baada ya kipigo cha goli 8-1 wale Mbabane Swallows, message ilitumwa sio tu kwa Nkana bali kwa vilabu vingine vyote ambavyo vinashiriki katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa leo tutakuwa tuna mechi moja bora sana, na kikubwa ambacho nilichohitaji kuhakikishiwa ni hali ya uwanja. Simba Sports tukipata uwanja mzuri ambao unatelezesha mpira, hamna kitu ambacho wapinzani wataweza kukipata.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba makini waliokuwepo Tanzania na wale mashabiki wa Simba ambao wako Tanzania muda huu wakisubiri kutoka upande huku wa Kitwe?
Kwanza kabisa mimi niwaambie tu washabiki wote wa Simba Sports pamoja na wale wa tawi la Simba Makini wajiandae kusherehekea ushindi katika siku ya leo. Nkana hawajafungwa takribani miaka 42 iliyopita. Leo Nkana watakuwa wanapitia katika shubiri ya kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani. Hilo ndo naweza kuwaambia.